Kama iko siku nilikuwa nataka sana kuongea Kisomali ni leo, lakini kwa ajili ya muda kidogo ile imebaki na sitaki kuchukua muda yenyu, wacha nitaongea kwa Kiswahili. Leo nimefurahia sana kusikia wazee wakiongea, na iko mahmah moja nilisikia ambaye inasema af ama Auliyan haku hadlo ama gel haku hadlo. Tunajua sana jamii ya Auliyan wanajua kuongea sana, na mimi inshallah nikijifunza Kisomali vizuri nataka nikuwe nikiongea kama wazee wa Auliyan, hasa hasa wazee ya family ya Mheshimiwa Farah Maalim wanaongea Kisomali vizuri sana. Mimi leo niko na furaha sana kuwa hapa kujumuika na hii family mbili. Unajua sisi tulianza hii safari kitambo. Leo ni kama Donis tumekuja kuuliza na tumefurahi vile tumekaribishwa, lakini safari yetu ya hii jamii mbili ilianza kitambo. Kabla 2022 tulikuwa pia tuko na ushirikiano kama jamii mbili. 2022 ndo tukakubaliana kufanya kazi pamoja kwa kimila na kisiasa. Mkutano ya leo ni mkutano ya dakan mbili kukutana. Hii ni cultural event ambaye tumechanganya na siasa kidogo tu. Watu wakisikia juu ya mkutano yetu wanaingia wasiwasi, wanajaribu kuvunja mkutano yetu kivyo vyote, na wanapenda sana kutumia lugha ya matusi, lakini mara kwa mara wanalenga mtu mmoja ambaye ni mimi. Lakini sisi tumekuja pamoja kama jamii, tumekuja pamoja kama familia, tumekuja pamoja kama ndugu. Hii safari si ya Abdul Haji, lakini wacha wanitukane mimi kwa ajili wakijaribu kutukana gedi yetu mbili na wakijaribu kutukana shaabka ile ambaye inafuata hii mrengo, watakuwa wamefanya makosa kubwa sana. Hii safari kama nilivyosema, si mambo ya Abdul Haji, ni mambo ya jamii mbili ambaye wamekutana kwa ajili wanajua ya kwamba bila midnimo, bila walalnimo, bila kufikiria mustakabali yetu, hatuwezi kufaulu kukaa Garissa County na kupata ile mambo tunataka. Hii jamii mbili iko na historia. Hata kama hakuna boda tunagawanya, lakini tunajua ya kwamba ardhi haijatugawanyisha. Sisi ni mandugu, tupende tusipende.
Na mkutano hii nimefurahia wazee wametukumbusha mkataba ile ambaye tulifanya kama family mbili. Lakini mi najua watu wengi hawajapata nafasi ya kusoma hiyo mkataba. Mkataba ukisoma vizuri inaongelelea mambo ya maendeleo ya watu wote Garissa, haibagui. Na mimi nashukuru sana wazee ambaye walikuja wakaandika hiyo mkataba. Hiyo mkataba inaenda ikiheshimu katiba yetu ya Kenya. Inaongea juu ya kupigana na ufisadi. Mkataba ambaye wazee wameandika, Sultan yetu na Sultan Hamud wamesign, inaongea juu ya kupigana na ufisadi. Inaongea juu ya haki ya watu wote Garissa County. Inaongea juu ya kutoa dhulma katika kaunti yetu. Inaongea juu ya maendeleo ya kila eneo ya Garissa County. Sasa mimi nauliza, kwa nini watu wako na wasiwasi hii jamii mbili ikikuja pamoja? Ni kwa ajili hawataki tupigane na ufisadi. Ni kwa ajili hawataki tulete maendeleo kwa watu yetu. Ni kwa ajili hawataki tulete haki katika kila jamii ambaye inaishi Garissa. Hiyo ndo sababu peke yake mimi naweza kufikiria. Kwa ajili muungano yetu ni muungano ya sawa, muungano ya undugu, na ni muungano ambaye inatambua ya kwamba tuko na shida, na sisi tukikuja pamoja ndo tunaweza kutatua shida zile ambazo tuko nazo. Sitaki kuongea mengi, ila ya kusema mimi binafsi kama Abdul niko tayari kwa maamuzi ile ambaye Gedi ya Aulihan wataleta. Ile ya muhimu kwangu ni umoja ya hii jamii mbili. Leo wazee mkikaa chini, Sultan Hamud, mkikaa chini mufanye maamuzi na museme si Abdul, mimi niko tayari na nitakubali na siwezi kuitisha press conference yoyote. Nitakubali na heshima na nitakuja nitafanya kazi bado na wazee wetu. Kwa ajili hii muungano, watu wanafikiria ni kwa ajili ya Abdul, si kwa ajili yangu.